A'udhu billahi samil alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Amma ba'd. Wallahi, kwanza tunafurahi na tunashukuru tumerudi tena leo katika busati letu la Yaumul Jumaa. Tunamshukuru Sheikh Hassan Ngonyo. Leo naona Maulid Barzanji hajayasoma isipokuwa ametusomea utenzi au nashidi au kasida. Uislamu haujaharamisha kuimba. Kuimba si jambo la makosa, ila itakuwa ni jambo la makosa kama utaimba matusi, utaimba kuwasifu wanawake, maneno ya kupotoa na yasofaa. Lakini mambo ya uimbaji au usanii, Qur'ani, Mwenyezi Mungu ameteremsha ndani ya Qur'ani sura nzima kwa ajili ya shuara, wasanii na waimbaji, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda kuwazungumzia hawa, kwani msanii au mwimbaji ni mtu ambaye meseji yake inaenda mbali kuliko mtu wa kawaida. Sasa Mwenyezi Mungu kawaasa mapema washuara, kwa sababu wasanii watumie vitendo vyao vizuri na maneno yao vizuri, wasipate kuiharibu jamii, kwa sababu wana athari ya hali ya juu sana. Ndio maana utakuta kila mwanachuoni aliopita zama hizo alikuwa mshairi, mshairi mwimbaji maana yake. Imamu Shafi alikuwa mshairi na ana beti nyingi sana. Tutosheka na zile alizojitungia mwenyewe, shakautu ila waqi'i su'a hifdhin wa arshadani ila tarki almaasi wa akhbarani anna alilma nur wa nuru llahi la yuhda li'as. Nilienda kumshtakia Waqi'i udhaifu wangu wa kuhifadhi, akaniasa niache kumaasi Mwenyezi Mungu, na akanieleza elimu ni nuru kutoka kwake Allah, na nuru ya Allah hampi mtu asi. Lakini pia kwa fasaha ya lugha aliyokuwa nayo Muhammad ibn Idris rahmatullahi alayhi, alikuwa hata akiuliza masala, akiulizwa maswali anajibu kwa kishairi. Hata kuongea kwa kawaida hujibu kishairi. Mama mmoja alimwona Imamu Shafi anaumwa, akaambia yushfiaka Allahu. Baada ya yashfiaka Allah, ambia yushfiaka Allah. So mama alikuwa si mfasaha lugha ya Kiarabu, lengo lake alikuwa ataka aseme Mungu akuponyeshe Imamu Shafi, lakini akamwapiza Mungu akuue Imamu Shafi, yushfiaka Allah. Imamu Shafi pale pale kaleta ushairi pale pale, Allahumma biqalbiha wala bilisaniha. Tayari, Allahumma biqalbiha wala bilisaniha. Mwenyezi Mungu kubali dua ya moyo wake, usikubali dua ya ulimi wake. Nia yake aniombee, lakini kashindwa. Kaabu bin Malik rahmatullahi alayhi, radhiyallahu ta'ala anhu, huyu ni sahaba kwa bahati mbaya katika ile habari ya Ghazwati Tabuk. Mtume aliandaa jeshi la Waislamu kipindi ambacho hina tabati thimar, njaa kwanza ilikuwa kubwa Madina, watu wakalima na tende ikigusa chini huharibika. Sasa imefikia muda wa mavuno, inakuja amri hayya ila aljihad faqatilu an dinikum, jamani twendeni tukatetee dini. Kwa hiyo mji mzima watu wote wakatoka, illa rajulan maghmusan bin nifaq, labda yule mtu ambaye ule unafiki wake hauna mashaka, au mimman adhara Allahu min adh-dhu'afa, au wale watu ambao Mwenyezi Mungu kawapa udhuru, Vipofu, vilema, vikongwe hao hawajaenda, na wanawake. Kaabu bin Malik hajaenda, na kuna sababu tu, udhaifu wa kibinadamu. Anasema Mtume hajanikumbuka mimi hata balagha taabu walam yadhkurni Rasulullah, Mtume hajanikumbuka mpaka alipofika huko inda qaumihi, amekaa na askari wake, anauliza ma faala Kaab, huyu Kabu yuko wapi? Mmoja katika koo lao la Bani Salma, watu kuchongeana tokea zamani, asema hasbuhu burda wa nadhara ala katifaihi, huyu leo kanunua nguo mpya, kanunua kanzu mpya, kwa hiyo sasa amezivaa mbele ya wake zake na watoto wake, anajiangalia angalia, ndio maana hajaja. Afasakata, Mtume akanyamaza. Ilikuwa kifupi kadhia kubwa, lakini mwenyewe alitambua nimefanya kosa. Wala maqdhi min jihazi shay'a, sijafanikiwa maandalizi, lakini mpaka nikaachwa. Siku nikawa nimeweka rai kwa watoto wangu na wake zangu, kila mmoja anipe rai ya uongo, akija nimwambie nini Mtume ili aridhike kwamba sikuja kujiunga na jeshi. Lakini nilivyosikia msafara uko jirani, zaha anni albatil sawfa ajma'tu kidhban, niliyapata maneno ya uongo. Sikiliza sasa, huyu ni mshairi. Wanasema usigombane na shekhe wala usigombane na msanii mwimbaji, kwa sababu ukigombana na shekhe leo Ijumaa utayasikia kwenye mimbari yanadundwa. Lakini pia ukigombana na mshairi msanii, unasikia tayari nyimbo ishatungwa, si ndio hivyo jamani? Angalia watu wa maulidi wanavyotungiana nyimbo vyuo baada ya vyuo. Kule Tanga tuna kasida yetu sasa, ushindi wa goli mbili Islamu itambue, Zahara ubingwa Tanga, wanawazuoni wake. Kisa tulicheza sijui na Tamta tukawafunga, tayari tushapata wimbo. Na ni kasida mpaka leo inaumbwa. Hizo goli mbili tu, lakini ndio tayari ishapatikana. Sasa akasema ule uongo ulinipotea niliposikia Mtume kaja, faajma'tu sidqan, kabidi ni utafute ukweli, nikaona nikiongea uongo sitookoka. Alivyokuja tabia yake hufikia msikitini na anakaa na watu. Fajaa almukhallafuna bid'an wa thamanina rajula, wakaja watu kama wanafiki sawa, kama 80 na kitu hivi, mpaka kila mmoja akaleta udhuru. Mtume sawa, wenyewe wanamuita udhunun, kama wanamtukana kumbe wanamsifu, yani kisikio. Mungu ambia kunu udhunun khaira, kuwa sikio sikivu la kheri Muhammad. Afadhali umnyimwe macho lakini usinyimwe ala ya sikio. Hivi sasa vizazi vimeharibika kwa sababu kuna jilun basari, kizazi cha kuona, lakini jilun samaa, kizazi cha kusikia kimepotea. Hivi sasa watoto wanaona majambo machafu makubwa. Siku hizi hakuna watoto, kuna watu wazima mara nyingi. Sikio likitumika vizuri na peponi unakwenda. Sasa asema thumma jitu, na mimi nikaenda. Nilivyoenda pale, kwa kifupi, Mtume alikasirika, nilimsalimia. Fatabassama tabassuma almudghab, alismaili, lakini ile tabasamu la mtu mwenye hasira. Ma khallafaka, kwani hujaja wewe? Mtume nikamwambia, angalia sasa washairi, anasema lau hadathtuka alyawma hadithan sidqan hadithan kadhiban, leo nikiamua kukudanganya, tardha alayya, utanikubalia. Laqad utitu jadalan, mimi nimepewa mdahalo. Sawa, alikuwa ni mshairi. La yushikanna Allahu sayuskhitan, lakini Mungu atanikasirikia. Na nikikwambia maneno ya ukweli utanikasirikia. Lakini ma kuntu udhran, sikuwa na udhuru, ila sikuwa na raha wakati akaeleza Mtume, basi amma hadha faqad sadaka, huyu kaongea ukweli, lakini lawama kubwa, kwa nini hujaja kujiunga na jeshi? Kun Kum hata yakdhi Allahu fika, nenda mpaka Mungu atakapokuhukumia. Jamani ye, Abu Huraira, Abu Bakar, Ali, Omar, huyu marufuku msiseme naye. Umeona hiyo jalsa hiyo? Huyu msiseme naye, si kusema naye, haramu hata salamu yake. Alisema hata tanakartu liya al-ardh, ile ardhi nilisema hii nchi si yangu hii, jinsi ilivyoniwia kame. Nilivyoondoka pale, wale walomchongea ambia, wallahi ma adhnabta dhanban qabla, hujai kufanya kosa kama hili. Hivi umeshindwa wewe kujitetea kwa mtume kama stakhlafa almukhallafuna, kama wale wanafiki walivyojitetea, sijui inna buyutana aura, nyumbani kulikuwa hakuna watu, mali watoto, umeshindwa wewe. Ilikuwa inakutosha istighfari ya mtume kwa wanafiki, na wewe ungeingia bwana. Asema wallahi ma zala yuhannibunani, hawajaacha kunishawishi mpaka nikasema nirudi nini, lakini nikasema koma koma Kaab. Akauliza hal laqiya ma'i ahadu, kuna yoyote amepatwa mtihani kama huu? Ambia laqiya ma'aka rajulan, watu wawili wamepatwa mtihani kama wewe na wameambiwa kama ulivyoambiwa wewe. Ambia nilivyotajiwa watu wawili wale si wanafiki, huma uswa, hawa watu ni viigo kabisa na washawahi kupigana vita vya Badri, watu watukufu hawa. Alikuwa Hilal Amiri na Rabia hivyo. Basi tukaenda nyumbani mwetu tukakaa 50 laila au 40 yauma, siku 40. Wale wenzangu ni wazee, wakakaa staka fi buyutihima yabkiani, wamekaa majumbani wanalia tu, lakini mimi ndo nilikuwa kijana wao, alafu nina nguvu. Kuntu watufu fil aswaq, nikiwa nazunguka zunguka sokoni, washhadu jamaa, naenda kuswali msikitini, alafu namuona Mtume, nikifika namsalimia, salamu alaikum ya Rasulallah. Mtume mpaka leo anasalimiwa, yani kuna salamu na kumsalia, asalamu alaika ya Rasulallah, kimya. Anasema najisemeza, hal taharriki shafataihi biraddi alayya salamu am la. Huyu kesha tingisha japo mdomo kuniambia walikum salam, pengine katika chini chini. Sasa anafanya vitu kwambia, basi nikimuona mtume anasali hapa na mimi nasali karibu yake, alafu usariquhu nadhar, sariq ni mwizi yani. Sasa usariqu nadhara, yani nikaa namwangalia yale macho ya wizi yale, yani nataka macho yagongane tu. Faidha huwa a'rada alayya, naye akirudisha macho yakigongana, mtume anageuza uso wake kwa hasira hiyo, ai, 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 namkera, namuudhi mtume, nsijaribu kumsogea mtume kahamaki, namuudhi mtume. Asema hili lilipa unyonge kweli kweli, Sheikh. Nazunguka sokoni Madina, la yukallimuni, hata mtu mmoja anisemeshi. Wewe uende Kariakoo pale, hata mtu akwambia sogea yupo, si mtihani huo.
Tena mtaa Kongo.
Bwana. Ilivyofika siku ya 40, fajaa farisan, akaja mpanda farasi. Wain Kaabu bin Malik, yuko wapi Kaabu? Nikasema vipi, kaifa? Ambia hakuna cha kaifa, hatuitikii salamu yako sisi. Masahaba si mchezo, wanataa. Yani alichokuja kuniambia tu, i'tazil imraataka, wachana na mke wako, jitenge na mke wako. Angalia balaa, hata yule anayeniliwaza siruhusiwi kukaa naye. Nikamwambia kaka, sasa nifanyeje? Nieleweshe, utalliquha au madha faal, yani nimpe talaka au la taqrabaha. Sijakwambia umpe talaka, usimkaribie. Wah! Kipindi kile kilikuwa ni cha ghadhabu ya Allah, na Mwenyezi Mungu ukifanya mchezo na dini huwa hakuelewi. Mtume sallama, Ijumaa ya leo tumeelezea sharafa yake, utukufu wake, lakini mtume si mtukufu kama hiyo dini, kwa sababu dini ndio imempa utukufu. Kwa sababu ya dini kapigwa, kang'olewa meno ya mbele. Mtume hivi sasa akija kusema sasa kisawasawa hawezi, kwa sababu hana meno ya mbele. Walaqad shajja wajhahu, Uso wake ulipasuliwa na shoka katika vita vya Uhud. Alipigwa panga za sumu katika taya mpaka la yastati' aljulus, kukaa hawezi, akapoteza fahamu. Hurrima dhubabu ala jasadihi, walenzi makosa wameharamishwa, nzi wadudu wote wamgusi mtume makosa, lakini stones, mawe yametua kichwani mwake. Apigwa mawe siku moja Mtume sallama alikuta wale watu wenye mabaunsa wawili hapa hala wanalinda, akahojiana nao, nyie nani? Sisi mabaunsa walinzi kwenye kampuni ya bosi wetu. Akamwambia mnalinda hapa eh? Ambia hal tamnauni hatta uballighu risalata rabbi, haya na mimi nikitaka ulinzi mtanilinda ili nifikishe ujumbe wa Mola wangu, mtanipa ulinzi? Ambia naam, mtakupa ulinzi. Ile wanakubaliana tutakunusuru. Wakaja watu watatu wasema, nyie Waarabu nyinyi, huyu kashatibua huko, kashavuruga Waarabu dunia nzima huyu, nyie mnamkubalia mtu mbaya kama huyu? Ondoka bwana wewe, usiharibu, kashafukuzwa huko na kina Abu Jahl na nini, serikali yote haimtaki huyu mtu mbaya. Wakamharibia Mtume. Sasa Mtume akatakwa aondoke, lakini hawajamwacha aondoke salama. Akapanda ngamia wake yule mmoja wa taana, akachukua ule mshale wake akamchoma yule ngamia mguu wa nyuma. Ngamia akaona uchungu akaruka juu, ile kuruka juu kamrusha Mtume juu. Mtume kaenda mpaka chini, kapiga chini mgongo wake Mtume wa Allah. Idhau Quraishi li Rasulillah. Kuna bibi mmoja alisilimu Maka na Mtume akasema, mi sina la amatali, sina ami, sina alo tena. Asema yani nyinyi Mtume wa Mungu anapigwa, wale walikuwa wajukuu zake alo wake, ambia mi sina tena muamala na nyinyi, yani anafanyiwa hivi huyu mbele ya macho yenu Mtume wa Mungu. Za wale kumsikiza bibi yao wakasema kumbe hawa jamaa wametushawishi jambo baya, japokuwa wao hawakufanya ubaya. Kila mmoja si mabaunsa, akamchukua wake akamtia mtama akamlaza chini. Wadharaba fi wujuhihim latman, kila mmoja akamjaza mtu wake ngumi usoni, pigwa ngumi za maana. Pale Mtume akasimama akaomba dua, asema Allahumma barik ala haulai wa la'na haula, hawa wabarikie wote stashahada, walipata shahada, na hawa laani waliangamia kwa maradhi. Sasa dini ina iza yake, dini ina utukufu wake. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukuka kwa sababu ya dini. Nilikuwa nasema nini mpaka nikafika hapa?
Kuhusiana ushairi.
Sasa Mtume alimkasirikia Kaabu na wenzake, na wale wawili wakaenda kuambiwa wajitenge na wake zao. Hilali ya Amiri ni mzee sana kikongwe. Kile kipindi ambacho wangeweza kuwajamii wake zao wakikaa na wao, pengine wangezaa kizazi cha Yajuja Majuja laana, kwa sababu ilichezewa dini. Hakuna dharura kubwa kama dharura ya dini. Yaani likija jambo la dini itakiwa uwe kama mshale, uache kila lolote lile. Mengine utasubiri, lakini utashangaa. Sina uchokozi, lakini mi pia sina madoido, lakini utakuta mara nyingine watu wapo kwenye vikao, pengine ni cha kiserikali, pengine ni cha kivyama, pengine ni cha kinini hichi cha kikampuni. Muda wa ibada unawapita kwa sababu wapo na wakuu. Haya makosa makubwa na lazima mtu yamtokee puani. Ndio maana mitume walikuwa hawaelewani na baadhi ya viongozi. Sana Yunus alipishana na kiongozi katika nchi yake kwa sababu mambo yao saa nyingine yanakuwa different kidogo. Kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Sayyidina Zakaria Allah anamsifu, walikuwa wakikimbilia sana katika mambo ya kheri na wakituomba sisi kwa unyenyekevu wa hali ya juu.
Sasa Hilali akamwendea Mtume akamwambia, ya Rasulullah, inna Hilala sheikhun kabir, mme wangu mimi ni mzee, nikimwacha niende kwetu anakufa huyu, hana hata mtu wa kumhudumia. Mtume asema mhudumie, lakini msije mkafanya tendo la ndoa. Akamwambia, ya Rasulullah, mtu mwenye kikongwe hilo jambo sijui kwa mwaka mara moja tu. Angalia wanawake wa kisahaba walivyokuwa na imani bwana. Yaani binti mdogo anaishi na mzee. Kaabu bin Malik akaambiwa, unaona, na wewe nenda kamwombee mkeo ukae naye, hayo mambo yasiendelee. Akaambiwa na dada zake, ambia wewe msiniponze mimi kijana kabisa barobaro, msinitafutie balaa. Basi kupitia jambo lile, basi wakakaa mpaka ilivyofika siku kadhaa, anasema akaja mtu idh nabtashi min Ghassan au min mulki Ghassan, akaja mkulima muuza matunda kutoka nchi ya Syria, akawa anauliza sokoni, man yadullu Kaabu bin Malik, jamani, anayemjua Kaabu mwana Malik nani? Watu hata kusema huyu hapa wanaogopa, asema yuashiruna, wanamtaka Kaabu, hatuongei naye. Akigeuka mtu ana maana ile amri ya Mtume. Umeona hatari yule pale Kaabu, umeona mtihani huu. Fajaani bikitab, akaniletea kitabu, na mimi nilikuwa najua kuandika na kusoma. Nilichokifungua kitabu kinasema, amma ba'd qad balaghana anna sahibaka kad jafaka fata'ala nuwasik. Maneno mabaya mengine. Asema kitabu hichi kimetoka kwa mfalme wa Syria. Anasema, e bwana weye, tumepatwa na habari kwamba bwana wako Muhammad kisha kupiga chini, na Mungu hajakuumba uteswe wewe, udhalilishwe. Sasa njoo kwetu sisi tukupe makazi, tukupe kazi, tukupe sehemu, tukupe cheo. Hapa ataka kufurishwa hapa. Angekuwa mtu mwingine asijua Uislamu ni nini, angesema angalia mambo yangu everywhere, anahitajika mimi, sikajisema antaki, unaona mambo yangu. Lakini alivyotambua thamani ya Uislamu asema nikaichana nikaingiza katika tanuru la moto. Nikasema hii yenyewe balaa kubwa. Akalia, ambia ya Rabbi, angalia mpaka naitwa na makafiri ili nitoke katika Uislamu. Leo mtihani huu uishe lini huu? Akiwa na majonzi akaenda kwa rafiki yake mpenzi anaitwa Abu Katada. Abu Katada ndio yule tulomsimulia jicho lake liling'oka katika vita vya Uhud. Ni mpenzi, unajua hata katika Uislamu kuna yule jamaa yako wa karibu. Asema akapanda juu ya ukuta wake, akamwona anafanya kile kilimo chake cha kumwagilia mwagilia. Akamsalimia ili amuulize, bwana, huko jambo langu naongelewaje, litaishaje? Habibi, salamu alaikum. Ambia kimya.
Allah.
Sasa watu taghayaru, la watu walitubadilikia. Hajanisikia. Eh bwana, salamu alaikum. Habibi, salamu alaikum bwana. Mara tatu ambia wallahi ma radda alayya salam. Hajanirudishia salam. Nikamwambia afala ta'lamu anni uhibbu Allah wa rasul. Kwani wewe hujui kwamba mimi sio mnafiki bwana? Wewe unijui kwamba mimi nampenda Mungu na mtume? Wewe hujui kwani? Kauli alionijibu kaniambia Allah wa rasulu wa alamu, akaondoka zake. Fafadhat ainaya, lilia mimi siku hiyo nilisikia vibaya sana. Alitengwa huyu. Nataka kuonesha tu, sipo katika kuelezea habari ya Kaabu bin Maliki, nataka kueleza kwa nini yule mfalme alimtaka. So huyu alikuwa ni mshairi. Umeona vitu hivyo? Na wafalme wanapenda watu kama hao. Kwa hiyo kuimba kulikuwa zamani, na kuimba mtu awe ni fani yake, si kila mtu anaweza akaimba. Sawa eh? Si kila mtu. Mi kuimba naweza kwa sababu si unajua tena tumelelewa vyuo vya kidufu, au niimbe?
Naam.
Mtume pia si fani yake kuimba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume si fani yake kuimba. Katika vita vya Handaki watu wapasua mawe, kunaumia kidogo. Kuwatoa huzuni alijaribu kuimba. Sahaba mmoja ambia Mtume, uwezi bana, wacha nikuoneshe haya mambo yana yenyewe. Akaanza kuimba Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fanzilan sakinatan alaina wathabbit laqadama illa qaina. Wengine wakawa wanaitikia, basi ndo tayari kazi inaenda hiyo.
Wanaimba kheri huku watu wakipatisha guzo la TANESCO wanaimba matusi, wanatukana nini? Watu wanatukana. Hapo chuma cha Mkuranga umemgusa hapa. Niongee jambo moja dogo tu leo, niseme jambo fupi tu linasema hivi: usimuumize mkeo, usimuumize mkeo, na jitahidi usitoe pia machozi yake. Kumfurahisha mke wako ni ibada. Alafu kila action wallahi ina reaction sana, hasa kutoka kwake yeye Allah. Inna fi'la raddu fi'la. Ukiishi vizuri na binti wa mtu vizuri, na mabinti zako hawatopata watu wa kuwatweza, watawatunza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu mzuri wenu ni yule atakayekuwa mzuri kwa mke wake. Empigia mstari hapo. Nani mke wake anamuona ni mtu bora, ni mtu muungwana? Nani mke wake anasema mi siwezi kuishi bila ya wewe? Nani? Na kuna wake wengine utamwona kila saa anaomba dua, unajua anakuombea, kumbe anakuapiza. Mungu atakufa lini huyu mzee huyu? Maanake kuna kuishi mazoea. Kuna wanaume wa aina mbili, sawa? Kuna mume tu, alafu kuna mume rafiki, na kuna mke tu, na kuna mke rafiki. Sheikh Omar Muhia, sikumbuki kama kuna siku amekuja hata hatujacheka, hatujatabasamu. Sikumbuki. Hapa kwenye tumekaa kisha tabasamu, chuma cha Mkuranga kisha tabasamu, kwa sababu ya ule urafiki, kwa ule uswahibu tuliokuwa nao. Tumefahamu vizuri eh? Sasa pia ukiwa na mke wako wewe, alama ya mwanzo wewe ni mume rafiki, lazima kucheka, lazima furaha. Yaani hivi vitu ni lazima sana. Wewe ni mume rafiki. Kwa hiyo mbora wenu ni yule atakayekuwa mbora kwa mke wake nyumbani. Kisha Mtume akatupigia mfano wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wa wake zangu. Mtume kana yakhdum li ahlihi, alikuwa akitumika kwa familia yake. Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume miongoni mwa vitu ambavyo alivikataa kutuma sana, lete hicho wewe, lete kile, lete kile. Unaonaje siku moja mke wangu nimekuwekea juisi kwenye friji kunywa, atajisikiaje? Hebu fikiria kidogo, akili. Lakini ada za nyumbani kwa wewe usiokuwa baba bora, ukifika utavua maguo yako na kitambi wazi wazi, tena mbele ya watoto. Manake baba alokuwa sawa, kijana wako ambaye hajaingia baleghe hatakiwi hata kuona bega lako. Si wakati wa kupita na mataulo, si mafundisho ya Kiislamu haya. Kila siku tunasemaga miaka 4 mpaka miaka 13. Hii miaka hii mtoto wako maisha atakayopitisha hapa ndo maisha atakayokuja kuishi baadaye. Sisi wengi wallahi tumeshapata maisha ya athari mbaya. Ndio maana tunazo dini lakini hazitusaidii, hatuelimiki. Mkuta mtu ni imamu lakini ana roho mbaya. Maimamu wengi wana roho mbaya. Mtu anakuja kuomba hela ya chakula, hata utoi wewe shekhe, wewe ni kuambia waimamu tu, waumini tu, mtu ana njaa, ilo nalo linakushinda unamfukuza. Hata maimamu wenye mapenzi na wasemaji wachache. Sisi wakati tunaanza anza dawa, tunayo misikiti tuna kumbukumbu nayo.
Yaani unakwenda unataka hiya kalmatullahi hiya al-ulya, utangaze neno la Mungu, eti mtu anakuzuia. Hapa hatutaki mawaidha msikitini, tuna shughuli nyingi, tuna ratiba. Miongoni mwa misikiti sina haja ya kuutaja, shekhe mmoja nilienda kuomba fursa. Kuna kipindi cha yule kijana yule bwana mmoja yule, Mungu amuongoe, anaitwa Hamza Isa, alodai sijui unabii sijui ubunge. Sasa naenda pahala majanan, kasema hii sehemu, angalia tena, niko na likenta langu lile, napakia pahala scraper zile chuma chakavu, nikasema hapa nitachukua masaa 3, asiri imenikutia hapa mpaka magharibi itakaribia. Sasa nizungumze kilma kidogo, kwa sababu naweza kufanya hivyo. Sheikh ananiambia wewe unaitwa nani? Nasema ni Michael. Nyie kina Michael, Michael nyie ndo mnakuwa kina Hamza Isa.
Subhanallah.
Juzi napita msikiti ule, Mungu si mjomba wako wala hajatoka kijijini kwenu. Yule imamu kaondoshwa pale msikitini, si kuondoshwa tu siwe kheri, wamempiga bakora. Sasa si apigwe bakora tu, kapigwa bakora za kichwa, kaondolewa kwa udhalili wa hali ya juu sana. Mwenyezi Mungu akikupa jambo ana sababu zake. Mwenyezi Mungu akikupa jambo zina sababu zake. Kwa hiyo sasa tarbia tumefeli watu wengi, hatuongoki japokuwa tumesoma. Mimi nimekutana na ustadhi mmoja yuko Mombasa. Sorry, sio ustadhi. Nimekutana na kijana mmoja ana mke na watoto na hata simtuhumu. Anasali huyo alafu kaenda umra. Lakini ananiambia yule kijana mzuri, mashallah, very handsome. Ni mzuri, jamilun, Allah kampa uzuri, na ni baba miraba minne, lakini hana maana. Anaambia shekhe, mimi nina watoto, lakini haya mambo ya ushoga yananyemelea mpaka namtafuta mwanaume mwenzangu kunifanyia vitendo vichafu. Hii hali ilianza vipi? Wakati alivyokuwa chini ya umri wa miaka 4 mpaka 13, alikuwa akienda madrasa, ustadhi akimfanyia hayo mambo mabaya hayo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wana tabia fulani ukubwani, lakini ukichunguza asilia yake udogoni. Wenyewe anasema ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, chezea utoto wake. Hata kuna mabinti wengi leo hawataki kuolewa, na tunao vijana wa kiume hawataki kuoa. Ushangaa wewe utaoa lini? Mimi sioi. Kipindi ndani ya miaka 4 mpaka 13 aliona maisha mamake aliyokuwa akipishana akiyaishi na babake. Anaona babake kila siku sukari na presha zinavyoongezeka kwa sababu ya mama yao. Nilikuwa na rafiki yangu maskini, mke wangu mke wake Mungu amrehemu, shatangulia mbele ya haki. Yule rafiki yangu siku moja niko kwenye chombo chake cha usafiri, anamwambia mtoto wake, hakaniletee jaketi mimi niondoke. Ni mtu wa harakati ya dini. Anamwambia yule mtoto wake, kaniletee jaketi. Akamwambia baba, mimi naogopa kwenda. Ambia si bora uende wewe kuliko mimi nikienda. Nikamwambia kwani kuna shida gani shekhe, tunachelewa? Ambia a, huyu akienda pale mamake ni mkorofi, atampiga. Nikamwambia sasa kama atampiga basi nenda wewe mwenyewe shekhe, tuachelewa. Ambia na mimi nitapigwa. Sasa bora akapigwe yeye, lakini sasa hivi kwanza nikienda kule nitabanwa stoki, labda ukanichukulie wewe. Nikamwambia nikienda mimi namuoa kabisa huyo mke wako anayekupiga. Sasa hii athari, huyu mtoto alikuwa ni mdogo, anajua kabisa baba anaogopa atapigwa na mama, atatukanwa na mama. So huyu mtoto huyu anapata athari baadaye, unakuta hataki kuoa, au utamkuta asema mimi sina hamu hata na hao wanawake. Na upande wa pili hivyo hivyo. Sasa leo kilima ninachokisema sipo katika ishu ya malezi.
Nasema hivi, usimuumize mke wako, kwa sababu wake zetu ni amana. Mwenyezi Mungu hii dunia hii aliiumba kwa sababu ya wanaume, na akatuwekea miti ya matunda, akatuwekea jua tupate mwangaza, akatuwekea baridi, hali ya joto, akatuwekea moto tuchome mahindi, nafaka, matunda, mito, samaki, wanyama, ndege. Yani yote haya li khidmatil insan, ili we baba uenjoy. Lakini Mwenyezi Mungu akaona we baba ni sawa na injini. Sasa injini sometime ina heat, inapata joto, lazima iwekewe rejeta kwa ajili ya kupoza. Rejeta yako akakumbia mwanamke. Tena sisemi akakumbia mwanamke, akakuletea mwanamke. Sababu mwanamke hajaumbwa, alaumbwa mwanaume bwana. Alivyoonekana Adamu ana upweke, Mungu akamletea mwenza wake ili kumtuliza. Na Mwenyezi Mungu akasema, nisaukum, hao wake zenu, harthun lakum, hawa ni mashamba yenu. Usiendelee mbele. Hawa ni mabustani yenu. Bustani ukiliacha linakuwa pori. Bustani linahitaji mbolea, linahitaji matunzo na kadha wa kadha. Alafu akasema faatu harthakum annashitum. Tutaishia aya hii tu. Waendeeni wake zenu mpendavyo. Tunamshukuru sana Allah kutupa ruhusa ya kuwaendea tupendavyo. Na hapa kuna kipengele chao nitawarekebisha kidogo, kwa sababu nilifanya counseling moja juzi kuhusiana na kipengele hichi hapa. Zamani watu ilikuwa wanasema ukimwendea mkeo kinyume nyume kwa njia ya kawaida, lakini akilalia tumbo, Mayahudi, atazaliwa mtoto mwenye ni ahwat, mwenye nini ile kengeza zile. Ikaja aya hiyo. Hawa wanawake ni watu wazuri sana, isipokuwa sasa tujuane kabla hatujaingia ndani ya ndoa. Wanawake uwaone ni wanawake, lakini wallahi hawana sifa za kiume. Na wale wanawake wako tofauti sana na sisi. Si unaona hata sisi tuna mbavu chache, wao wana mbavu nyingi sana. Wanawake wana akili kubwa, ile IQ kubwa kuliko sisi wanawake hawa. Yaani mwanamke ana uwezo wa kufanya vitu vinne kwa wakati mmoja, wakati mimi na wewe hata mambo mawili hatuwezi. Mwenyezi Mungu kawajalia akili yao, ana uwezo wa kufikiria kitu kwa haraka sana, akapata jibu kwa haraka, na wakati wewe bado akili yako ina load. Sema wewe ya kwako imewekewa chujio la kuchuja unachokiweza, yani kheri na shari, yeye hajawekewa. Kwa hiyo hanaga muda wa kufikiria hichi kizuri au kibaya. Ndio maana akifikiria talaka hapo hapo, nipe talaka yangu, nipe sasa hivi. Hafikiria na watoto, hafikirii machuchu yake yashalala, hafikirii hakuna mwanaume anayetaka kula mifupa mwingine, hilo halioni. Akishaachwa baadaye athari zake ndo anasema, mimi nisuluhishie, nitaka kurudi kwa mume wangu. Si ulidai talaka? Wewe kiakili chako kidogo, lakini kina resistance, chujio, kina condenser, kina digest maamuzi yako, hasa ukiwa muumini. Unafikiria faida, tena faida endelevu. Ndio Mtume akamsifu yule sahaba ambaye inafika khaslatani, wewe una mambo mawili. Yani utafikiri Mtume asema kila Muislamu ambaye hana azame hapo, alhilmu wal ana, upole na umakini katika mambo. Ukiwa na sifa mbili hizi, likikujia neno au tendo hulichukui jumla jumla tu, unaweka mikononi. Hata ukichukua maamuzi yana busara kidogo. Sasa miongoni mwa maumbile ya mwanamke ni vitu viwili tu navizungumza afu namaliza. Mwenyezi Mungu kajalia mwanaume ni mgumu sana kusamehe, lakini mwepesi tu kusahau. Ila mwanamke mwepesi kusamehe, hata akufumanie hivi wazi wazi atalia, utampiga siku mitatu na basi yaishe, yaishe mke wangu, ataacha. Mwepesi sana kusamehe. Hakuna mwanamke mgumu kusamehe, ila wanawake wote wagumu kusahau. Mwanaume maji yake ya uzazi meupe, alafu mazito, alafu yapo mgongoni. Mwanamke maji yake ya uzazi Ni ya njano mepesi, afu hapo karibu hapa na moyo. Akili hifadhi jambo huwa halitoki, hasa action ikawa mbaya. Kuna ile feeling, hisiyat, yani ile feeling na hormone. Mwanamke hormone zake na feeling zake zimekaa karibu. Hizi feeling zake akijifeel bad, akijisikia vibaya tu dakika moja, hormone zake zote zinakuwa off. Mwanaume ana testosterone 20 zaidi ya mwanamke, zile amsha amsha za matamanio ana 20 zaidi ya mwanamke. Na mwanaume kwa siku ana hamu ya tendo la ndoa, analifikiria mara 5 mpaka mara 7 per day. Mwanamke distance kubwa, kwa mwezi mara 5 tu au mara 3, halimshughulishi. Isipokuwa sasa, yani nisikilize, kuna haiba, kuna ghariza, kuna testosterone, kile kitu kinachochochea hisia. Mwanamke huwa hataki maumbile yake tendo la ndoa mara kwa mara, lakini mwanaume anahitaji tendo la ndoa tikrara na mikrara, mara kwa mara. Yani kaumbwa hivyo na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kama unavyoona mtu kala asubuhi, mchana atataka tena, tumbo halishibi, na jioni. Na mwanaume hivyo hivyo, asubuhi kazunguka, akipita vibaya mchana ataka tena, na jioni tena. Na pale pia mwanamke ambaye si wa Kiislamu akimwambia mume wake anshachoka, mimi sitaki tena, unaendekeza zile hisia zake zikiwa ziko juu, hazirudi nyuma, spams lazima afanye hilo jambo na lazima zitoke. Ima akafanya vitendo vichafu, akatembea na shemeji yake, akaenda kwa mwanamke. Wanasema wateja wengi wa wanawake makahaba waume za watu, kwa sababu mwanaume huwa hapendi jike dume. Mwanamke anayejielewa, wanasema hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke anayejielewa, anayekaa position yake. Sasa kitu cha umuhimu zaidi, mwanamke yeye mwepesi kusamehe, mgumu kusahau. Lakini mwanamke huyo huyo homoni zake ziko karibu na hisia zake na feelings zake. Akijifili vibaya muda wote, kisheria Mtume alivyosema, mwanamke ana 99% ya ladha ya tendo, lakini mwanaume ana testosterone 20. Yani mwanaume ana ile ghariza, kile kitu kinachompa tamaa, hamu, yeye kiko 20 zaidi ya mwanamke. Mwanamke ana kimoja tu, kile kitu kitakachomwamsha hisia, na si siku zote, ni kipindi akiingia katika mzunguko wake, akimaliza zile siku yai linahitaji kurutubishwa pale kidogo, kifua kikajaa, akawa na hamu kidogo ya kumtaka mwanaume. Sio siku zote, sio siku zote. Lakini mwanamume, kwa sababu mwanamke kaumbiwa kusikia, mwanaume kaumbiwa kuona. Hivi vitu tofauti. Allah sema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Mwanamume kaumbiwa kuona na kaekewa viungo 99 vya kumuona mwanamke, ambapo cha mwanzo mfano kifua na sawadu adham, kundi kubwa la wanaume wakiona wanaanza kuzitama kifua. Lakini mwanamke hajaumbiwa kuona. Mwanamke amuone mtu kakaa vibaya uchi, hasa hasa hujiona anajitia kisirani na atatema mate, hataki hata kuona. Ah, ni nini mzee kakaa vibaya bwana. Lakini mwanaume kwa sababu ndo neema yake macho. Allahu akbar,
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim.
semeni wenyewe.
Subhanallah.
Na kuna kibarua kikubwa kuhifadhi macho na kuna zawadi yake.
Allahu akbar.
Yaani wewe upite tu, mtu pengine anakujukuu, wallahi anakujukuu, unamkuta unapita babu bibi yuko uchi wa mnyama. Uwe na imani kweli kweli, lakini kama huna imani waweza ukajiona umepita spidi ukarudi tena ukariwainde, unapita tena unaangalia hivyo. Na sio hivyo tu, unakuta mpaka wazee walozeeka wanakaa maskani, Wanaangalia wanawake wakipita, na ni watu wazima wazee. Unakuta hufadhul Qur'ani, watu wamehifadhi Qur'ani, kwenye simu zao wana vitu vichafu wanaangalia. Kwa hiyo kuna kibarua kikubwa, lakini pia kuna zawadi kubwa ukihifadhi macho. Haifai. Ndio maana Mtume asema nyie vijana, atakayekuwa na uwezo aoe, kwa sababu itamsababishia kuhifadhi macho. Na huwezi kuhifadhi macho hivi hivi, usijidanganye, isipokuwa kwanza umuoe ulompenda, choice yako. Mwanaume hatizami kigezo kimoja, hapo dini ndio tunapoanzia. Maana kuna baadhi ya risala au message za makungwi zinakupotoa. We usiangalie uzuri yake, angalia dini, kasema nani hivyo wewe. Na ukioa mwanamke mbaya usompenda, kwanza si sunna. Mtume sallallahu alayhi wake zake wote walikuwa wazuri kabisa kabisa. Kabla hawajaitwa wakeze Mtume ni mama zetu, masahaba alikuwa akiweka oda bwana. Mtume akifa mimi kile changu kile. Kuna ile makana Muhammadin aba ahadin min ra'i. Anasema ile aya, baadhi wanasema si ni Abu Talha walienda kupata maakuli kidogo huko ndani kwa Mtume. Sasa mmoja katika kukoshwa sijui aliona mkono sijui wa Saida Aisha, ile kidogo moyo umempasuka pame. Bwana. Kuna watu wanakatamaa, inakuwa hivyo maumbile hivyo. Hebu angalia athari kubwa. Sasa ninachotaka kukisema, mke wako usimuumize, kwa sababu wanawake wengi ukimkorofisha yeye, Mungu kampa zawadi, hisia zake ni nyingi, sio matamanio ila lile jambo wakati wa kutendwa ukilifanya vizuri, yeye ana hisia nyingi zaidi, ana 99%. We pamoja una matata, we una 1% tu. Sijui ushanielewa? Sheikh Hassan Basri swali hili aliulizwa na yule tabiiyati anaitwa Rabiatul Adawiya. Ukitizama katika Suwar min Hayati Tabiiyati utaona hizi habari. Ni hadithi ya Mtume hii. Mwanamke ana ladha 99, we moja tu. Na yote inaingia katika mbora wenu, ni ile itakuwa mbora kwa mkewe nyumbani. Lazima utulie. Na lile jambo lazima uwe na ikhlasi na istikhlas. Sasa huyu mwanamke huyu, lile jambo likifanyika vizuri kwa ufanisi, utamkuta pengine akalia, akapiga kelele, akacheka, lakini wewe hufanyi yote hiyo kwa sababu wewe huna asilimia hizo, na anaweza hata akazimia. Yuko bwana mmoja Shenani kwa Sheikh Fadhli, shekhe huyo hapo yupo. Wakati tuko pale kwa Muhamedi pale kwenye msala pale. Pale mabwana walikuwa wanafunzi wangu pale, nilikuwa nikiwa na darasa pale. Mmoja kati ya wanafunzi alikuwa akinishtakia, ambia shekhe, mimi kila nikifanya jambo hili na mke wangu anazimia. Kaambia hongera we kidume kweli kweli. Yeye kaona balaa kubwa, kaambia hatari sana wewe. Si ushanielewa? Lakini mimi na wewe na yule nile kwambia basi kama tayari ondoka basi, unafanya makosa mengi sana. Sasa ninachotaka kukisema kwamba kuna baadhi ya wanawake hawaioni faida ya ndoa kwa sababu umemuumiza, umeua zile hisia zake kwa vitendo vya kero, kwa kumjeruhi. Miongoni mwa kitu ambacho mwanamke anakithamini, nikikuuliza swali, mke wako katoka kwenu kaja kwako hapa, wafikiri amefuata nini? Kama ni kula kwao alikuwa akila, kama ni kuvaa kwao alikuwa akivaa vile vile. Wafikiri amefuata nini? Mwanamke ana njaa. Mwanamke ana njaa. Njaa aloifuata kwako ni kilma, ni maneno mazuri tu, hakuna kitu chingine chochote. Anataka kusikia tu sauti tamu tu. Yaani maneno mazuri kwa mwanamke yana thamani kuliko mlima wa dhahabu umpe. Mjengee nyumba ya dhahabu, mjengee hivi. Hiyo kwake si issue, maneno tu. Na maneno yake ni mpango wa akili yako, yaltaqit baadhi alkalimati, kuchambua baadhi ya maneno ya kumpanga nayo. Kauli, wanaume wengi hatuna kauli nzuri, bali tuna kauli za kufedhehesha na kujeruhi na kutukana. Na huyo mtu alokuwa hivyo ndo katoa hutuba leo. Kauli chafu.
Yaani kuna baadhi ya wanawake sema mume wangu ana kauli mbaya chafu. Nakwambia kabisa, mwanamke yoyote ukiwa unampa maneno mabaya, mwili wake unakuwa hofu, atafanya tendo la ndoa kuogopa kupigwa makofi na wewe, lakini unamdhulumu, anafanya kukustarehesha wewe, hahitaji chochote kutoka kwako, na huyo anaishi kwa uadui na wewe na hawezi kuwa na mapenzi na wewe kabisa. Sasa kitakachofuatia, mwanamke ambayo moyo wake umejeruhiwa, samanini, sipo katika kuzungumzia mambo ya ndani kwa sababu na watoto wanatizama, ila kuna nataka kuangalia muamala. Mkeo mwanzo ilikuwa kwa sababu uchuma moyo wake. Mtu yoyote anayemtongoza mwanamke, huwezi kumpata mwanamke mara nyingi umtongoze. Ufikiri kwa nini anakuwa mwendawazimu? Bwana wewe mimi nataka anioe huyo. Wapo wanawake anakwambia asiponioa mimi najitupa mtoni mimi. Wewe unamjua mimi namtaka huyo huyo. Unajua kwa nini? Ulitoa maneno kwenye message ukauchuma moyo wake. Ulikuwa ukimwandikia barua ukurasa mzima ya kumsifu, ya kumsemeza, ya kunini, unamzibua mpaka anafika mapenzi yanaitwa shaghaf, mafuriko ya mapenzi, haoni, hasikii, hataki kujua chochote. Maana mapenzi yana staji nyingi. Mapenzi yaweza akapatwa na upepo, lakini kuna mapenzi ya mafuriko. Sasa akifika mapenzi ya mafuriko hasikii lolote, anakutaka wewe tu. Ndio unakuta mwanaume akianza kumtongoza mwanamke, upendo wa mwanaume unakuwa 100%, wa mwanamke unakuwa 0%. Pale wewe kuna kitu unakitaka, kwa hiyo utakuwa na mapenzi makubwa. Lakini mshaanza kuoana, inabadilika. Yeye upendo wake kila kukicha unapanda, wewe unapungua. Kila siku unapungua. Message hutumi tena, kwa siku unatuma mara moja. Nikwambieni kitu kimoja wadada, msijidanganye. Usije ukasema mume wako yuko bize ndo maana hakuijibu simu yako, umempigia hajakupokea, au mchumba wako. Kwa hiyo ukimwona mchumba unachati naye yuko bize, baby nipo kazini, niko bize, huyo hajakupenda. Dunia hii mapenzi ndo maisha. Mapenzi yasikosee. Ukiyakosea mapenzi umekosea maisha yako. Dunia yani hapa kuna pesa, kuna afya, kuna mama, kuna baba. Hakuna kitu kinachomweka mtu kikamkeep busy kama kitu kinachoitwa mahusiano. Mapenzi na kifo haviepukiki. Hapa si unaona huu mhadhara huu unaoendelea. Naongelea mfano, kama na mtu wangu nimempenda, si ushanielewa? Basi hizi kamera zikisimama kidogo utakuta message inaangalia hivi kidogo. Yaani zinakutake, zinakuchukua unakuwa busy kweli kweli. Au pengine nasema hivi afu huku unaongea ndio Waislamu, unarudia tu ndio Waislamu. Allahu akbar kabira. Ushatoka unaangalia ile message ile. Kwa hiyo mtu ambaye anakupenda anakuwa busy sana na wewe. Ukikoa tu kisha kuona, ukiona kapunguza mawasiliano, hana mapenzi ya kutosha na wewe. Sasa haina neno, labda ninachotaka kukionya ni hiki, labda haina neno kamliza mapenzi ya kawaida tu, lina neno, ndo maana nikalisema. Allah ametuletea kama zawadi wanawake, lakini jambo la pili kawaita alama zake. Kwa hiyo Allah kaweka alama ili tumtambue yeye. Kwa hiyo ziheshimiwe hizi alama. Yule mwanamke ukimfuja fuja, amepoteza hisia, amepoteza na mpenzi na wewe, akapata jeraha ndani ya moyo. Nisikilizeni jamanini, ule moyo ukiumia, wanasema moyo wa mwanamke mwenye hasira sana hutoa machozi. Ikifikia stage mke wako kadondosha damu tone moja la chozi, lakini la huzuni, tubu, kwa sababu chozi ni ishara mbaya. Chozi moja linaloshuka kwa mwanamke hushuka na matirioni ya laana. Ndio maana wanaume wengi wamefungwa mikono, hawana uchumi kabisa. Allahu akbar, wana madeni hatari, wana maradhi hata wakipimwa hayaonekani. Wasihangaike na dua nyingi, wachawi zao wake zao nyumbani. Mtume Hakuwa mjinga hivyo mpaka asema istausu nisaa alkhaira. Mtume akasema kabisa, kaeni vizuri na wanawake, na akakupa udhuru. Hawa wameumbwa mbawa zao zimefanya nini? Zimepinda. Ukiziachia kuzinyosha kwa targhibu zitazidi kupinda, na ukizinyosha kwa nguvu utazivunja. Baadhi ya fasiri kuzinyosha kwa nguvu ni kumpa talaka. Yaani kuna binadamu, yani nyumba zao hazingurumi kilma talaka, nitakuacha, nakwambia nitakuacha sasa hivi. Yaani unaona kama kwamba we ni thamani kubwa, kakuhifadhi huyu, si mzinzi tena wewe. Wewe ufikiri tendo la ndoa unapata thawabu ngapi? Kakufulia, kakupikia, wewe unafanya maskhara na mwanamke, huoni hisani yake. Kwanza mwanamke anakuja kwenu, unamuoa we, hajui babako ana tabia gani, hajui mamako, hajui una kitanda utamlaza au unamlaza chini. Yani kajitoa kimasomaso kwa ajili yako tu, na bado yuko tayari kubeba mimba hata kama itamuua. Mimba zina matukio. Wanaume wangekuwa wanazaa wanaume, akizaa mara moja azai tena. Wallahi lazim. Unaona mchezo? Jamaa, kweli si kweli? Ambia vipi Sheikh Abdallah, vipi mwaka huu utazaa? Ah, we. Sinitanie kabisa. Hiyo habari mimi nishachoma kijiti, sitaki kusikia huo mziki wake. Utafikiri wewe ndo unaezaa. Yaani kidogo tu nataka tuzae tena. Na katoka juzi operation, ambia haya inshallah. Namwangalia jamani ni hao. Allah kawadhalilisha kwa ajili yetu. Nimalizie nukta mbili, wala si maneno. Hawa punda hawa tunaowafuga Allah kawadhalilisha kwetu, sawa eh? Hawa punda Mungu angeacha kuwadhalilisha, yani punda mmoja akipita hapa akitupiga mateke wote tunakufa kwa dakika moja. Mungu kamjalia mnyama yule ana mateke mabaya, lakini punda aongozwa mpaka na mtoto mdogo. Allah kawadhalilisha, kazuia vile vitimbi vyao. Lakini yule anaua simba, yani simba uwindaji wake wa hatari, akifanya maskhara kavunja mguu au kavunja mdomo. Punda msikie hivi hivi, lakini Allah kawadhalilisha. Sasa punda cha mtoto, hawa majini hawa Mungu kawadhalilisha kwetu. Asingewadhalilisha wangetuchoma vidole vya macho, ungekuwa kila mtu kishakufa. Jini akikupitia tu ule upepo wake unakauka hapo. Lakini Allah kawadhalilisha. Wanyama porini tu mpaka tunachezea simba, Allah kawadhalilisha kwa ajili yetu. Kiumbe chenye matatizo makubwa kuliko ibilisi, kuliko nyoka, kuliko nani, huyu ni mnyama mkali kuliko wote. Allah kamsifu kiumbe mwanamke. Allah asema inna kaida kunna adhim, kitimbi chake ni kikubwa balaa. Mwenyezi Mungu katudhalilishia, msiwatibue. Mungu anaweza akampa taufiki mke wako akakufanyia kitimbi chake. Muulizeni Mtume Muhammad, wake zake walileta vile vitimbi juu, mchozi ulimtoka Mtume, aliyumba, ilivuma. Wewe umetengana na mke wako miezi miwili, miezi mitatu, wake tisa. Usishangae Sheikh Osmani sijui ana mke mmoja sijui wawili. Unaweza ukaa na wake wawili watatu na ukaenda kufanya itikafu msikitini hivi hivi, mpaka Allah aliingilia kati, Mtume asiyumbe, maana naona ataharibikiwa sasa huyu. Sasa Allah akitaka kukutia adabu, yusallituka, anakusalitisha naye. Yani Allah ili akutia adabu, si kwamba akunyang'anye mali yako ili uwe fukara, ila ndani ya ile mali anakuchemsha nayo. Si kwamba akunyang'anye yule mke wako, ila ndani ya yule mke anatia usaliti fulani tu. Basi hakuna adui yako wewe isipokuwa mke, hakuna anayekunyima furaha wewe isipokuwa mke. Utaongea na watu wote kila bwana mama fulani vipi kwema, Sheikh Usman, lakini ukifika nyumbani kwako unafunga kabisa hiyo furaha, hata salamu hamtoi. Ukiingia baada usalimie wewe, we kiburi, amsalimie wakubwa siku hizi. Kimya.
Kila siku mkilala ngumi mkononi na kumwacha uwezi. Sasa Allah anataka tuishi nao kwa uadilifu, kwa sababu anaweza akakuonesha vile vitimbi vya nje, lakini anaweza asikuoneshe vitimbi vya nje, akakuonesha vitimbi vya ndani. Vitimbi vya ndani ni lile kasiriko la moyo wake. Hivi unajua aga mwanamke ana tabia pia analia ndani kwa ndani. Mara nyingine hataki dunia ione machozi yake, na huyu ni mbaya zaidi. Liko chozi la mwanamke linarudisha mume alotelekeza familia. Lipo. Baba katelekeza familia, sijui yuko Mbeya huko miaka 10 mingapi. Unakuta mwanamke akimlilia yule. Wewe baba utaoa hata wanawake 100 utulii, na kila unayeoana naye mnagombana, kila unayemuoa haitulii. Kumbe kuna machozi ya mke wako yanakuita. Sasa nataka kusema vijana wadogo, maisha yanaharibika, tunapata kesi, kumbe nyumbani hatujaishi vizuri na hawa. Usiseme hawana maana. Kukunjuliwa kwetu riziki bado kunategemea mafungamano makubwa kuwaridhisha wake zetu. Kwa hiyo shimeni, nikome maneno yangu kwa kusema jamanini, pengine hapa ndo tulipojikwaa. Hapa pengine ndo tulipojikwaa hapa. Kila mmoja afungue faili yake, ni kiasi gani anaamiliana na mke wake. Hawa viumbe bora hata usiishi nao kuliko ukaishi nao kwa mabavu, kwa ukatili. Hapa kutakuwa kuna matatizo makubwa baina yenu. Mwenyezi Mungu atujalie tukae vizuri na ndoa zetu insha Allahu Taala, na wale ambao hawajaoa basi watafute elimu ya ndoa mapema, sio mabajeti tu ya harusi. Harusi milioni 10 lakini hakuna bajeti ya kitchen party cha maana. Lazima mafundisho yapatikane. Na we usimpe mtu tu binti yako hivi hivi. Kwanza kabisa siku moja bwana, siku moja tulivyoenda pale Mwanza, hii mihadhara ya kuzunguka misikitini, Sheikh wakati alinipa nini pale? Aliniita pale katika duru ya misikiti, nikazungumzia ishu ya malezi ya watoto. Basi mhadhara ule nilikuhadithieni baadhi ya waandishi wanahabari. Pale pale nilipomaliza tule mhadhara, mzee mmoja wa Kiarabu alitokea pale. Akanambia, Sheikh Othman, sema bwana. Ambia niseme nini? Yahe, kama hujaoa mimi naye binti yangu, na kama kushaoa mimi nitakupa pili, kama unao wawili nikuongeze watatu, kama watatu unao mimi nikupe wanne, sema. Nikataka kupata faida, nikamwambia mzee, mtoto wako kabila gani? Ambia kama mimi mwenyewe, sisi Waarabu. Sio, aliniambia wa kabila gani Waarabu. Nikataka kuvuna, umevutiwa na nini mpaka utaka unipe? Sina mali, si ambia yale maneno uliyoyazungumza basi yananiashiria kwamba binti yangu atafika mikono salama. Umeona haya maneno haya, binti yangu atafika mikono salama. Kwa hiyo na nyinyi wenye mabinti wapelekeni mikono salama. Sisemi mwalete kwa Sheikh Michael, kwanza mimi sitakioa, lakini mtu anayekuja asiwe tu na kanzu zake, ndoa anaijua huyu, hofu ya Mungu anayo. Mwisho kabisa tunapatwa na matatizo mbalimbali kwa sababu ya mawazo na maisha yamekuwa mabaya. Leo nilivyokuwa nimekaa hapa nimesikitika sana, lakini jana pia nimefurahi sana. Jana nilitembelewa na viongozi wetu wa kiserikali, mashallah, walinitembelea katika hii zawia hii, lakini pia washakuwa jamaa zangu tena wa karibu, tunapendana sana. Jana wakati wamekuja, na wao pia ni madaktari na wanasaidia pia usajili wa vituo vyetu vidogo kama hivi. Ni vizuri kuamiliana na watu kama hao. Sasa wakati jana wananijia, kuna mzee mmoja ambaye alikuwa akija hapa ana tumbo kubwa sana, anasema kwa siku sijui alikuwa akitolewa chupa 10 limejaa maji. Alikuwa na kesi ya ini, alikuwa na kesi ya figo yule mzee, lakini kahangaika, hakupata usalama. Mwenyewe wakati anawasimulia wale madaktari alisema kila akienda hospitalini anaambiwa huyu wa leo wa kesho. Hata nilivyomtibu mimi sikukumbuka, ndo amehadithia jana, asema alipokuja hapa kwangu alizuiliwa chini, kwa sababu hapa kwangu watu maututi huwa hatupokei.
Asema shekhe, kwa hali yako ngoja tumuite shekhe. Nikaitwa, ofisi yangu ipo juu, nikashuka pale. Anavyosema mimi nishasahau, asema alivyonitizama akanambia, mzee usio na wasiwasi utapona. Akanipa dawa zake mbili, akaniuliza zinatosha? Nikamwambia zinatosha. Dawa zenyewe inaitwa moja Al-Kidney na Azait Mujarrab. Hizi tu. Hapa kuna Kusti Oil na Union umo kwa ajili ya kutoa sumu tu. Yaani mtu akiwa na hiyo nini tumesema figo au ini, kwanza pia ana sumu, lazima atoe sumu. Mafuta ya Kusti na Union mazuri sana. Na hapa kuna mmea mtaniwia radhi, kwa sababu unajua watu wanafuatilia sana. Ningekutajieni lakini sina kumbukumbu yake mpaka niangalie kwenye mafaili yangu. Kitu kama nana, vitu kama hivyo. Basi nilivyompa dawa hizi, hizi dawa pia mtu amechorwa ana tumbo kubwa. Umeelewa? Ana tumbo kubwa. Nilimpa hizi akasema shekhe hizi tu, nikamwambia hizi tu wewe nenda. Basi yule mzee kama sikosei mpaka hivi sasa ashaniletea watu zaidi ya 50 hapa. Ile furaha. Kila anayeumwa hata kama kope inauma twende kwa Sheikh Usman. Kawa na yakini ya hali ya juu. Na mimi namshukuru, ni mteja mwenye shukurani. Akapona kabisa. Yuko tayari kuelezea ushuhuda wote, lakini sasa hivi naona ni too late kwa sababu ile tumbo lishaondoka. Ila sasa leo mpaka nikakumbuka hii dawa kuibeba, nimeletewa mama mmoja. Unajua watu wengi yakishindikana huko kwenye kizungu tunaletewa sisi huko, kwa sababu amini maradhi mengine yatokana na husda. Tiba za asili zitabakia kuwa tiba za asili tu, na ni tiba bora hasa zikinasibishwa na Uislamu. Mama wa leo aliokuja ana tumbo kubwa kiama, anatia huruma sana. Kwanza machozi yaweza kutoka. Tatizo ni mama yule, lakini ya rate asingekuwa mama. Leo nimemwona nikamwambia leo ni siku ya Ijumaa, utafanyiwa dua afu kesho utaonana na mimi. Kwa hiyo hakupata dawa yote mpaka kesho. Ya rate asingekuwa mama, ningemuomba kwa hisani yake aonekane ile hali yake ya tumbo kupata tathbiti, arekodiwe, alafu baada ya kutumia dawa uone itakavyokuwa flat, maana wameshakuwa wengi sasa. Na huwa hatupendi kuwatoa watu, nishasema tokea kipindi cha nyuma, lakini ile ithbati. Si unaona kama yule ndugu yetu wa Kenya alielezea maradhi yake ya saratani. Tena nimekumbuka jambo bwana, maradhi ya kensa. Jamani, sallu ala nabii. Narudia tena, sallu ala nabii. Mara ya tatu, sallu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii ni zawadi ndogo nampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume katufadhili mambo mengi. Mtume Muhammad kupitia mafundisho yake nimeweza kutengeneza dawa inaitwa Aljuruhia, dawa ya saratani, dawa ya kensa. Ilimsaidia sana yule ndugu yetu wa Kenya. Juzi Sheikh, kaja binti hapa kwangu. Yule binti titi lake limeshikwa na maradhi ya kensa. Mtu akiwa na maradhi ya kensa inaanza matonsesi, uvimbe ndani. Kile kichwa kimeisha kidonda. Na wakati mimi kabla sijaanza hizi ishu za tiba, mke wa mjomba wangu kashikwa na maradhi kama hayo, ninavyosema hivi tumemzika. Maradhi mabaya sana haya. Binti yule alikuja hapa, amepita pahala, wala si kwamba naharibu, amepewa dawa ya kienyeji ya kupaka. Alivyopewa ile dawa, binti alilia kama mtoto wiki nzima maumivu yake. Alafu likazidi na kile kidonda kikazidi kupasuka. Alivyokuja kwanza ana mashaka mawili, analia kwamba mimi nitakufa, hii ni kensa. Nikamwambia, wewe mama, hujachomwa bado radiotherapy zile mionzi sijui zile kemo, bado hujaingia kwenye kemo, ushawahi. Abakie Mungu tu kadari zake, lakini haya si maradhi tena. Kweli she, nikamwambia hizi dua zimeombewa dua, halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaziwekea taukidi kwamba zinaponyesha.
Mwenyezi Mungu akavithibitisha ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo hizi ni dawa maburukun. Watu waligombania maji yalotoka kwenye vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saina Anasi, maji yalotoka kwenye vidole vya Mtume asema tulianywa kwa fujo mpaka nkapaliwa, kwa sababu tuliambiwa hadha maburukun minas sama, yana baraka kutoka mbinguni. Nikamwambia sembuse dawa iliyoelekezwa na Qur'ani. Mtume maana Mtume katujitajia dawa ziko China, hata yeye mwenyewe hajaziona. Angalia Mtume. Ila Waislamu hawafuatilii. Yaani wanaona hata mambo ya kidaktari si yao kabisa. Sijui tupoje. Ili nalo balaa hili. Sheikh Adamu siku namfundisha mambo ya hijama ya cupping na baadhi ya dawa, aliniambia Sheikh Adam, Sheikh, faida ya mwanzo niloipata. Nikamwambia nieleze. Ambia faida ya mwanzo ya akhi, kabla sijapata mteja, familia yangu sijai kwenda hospitalini tena. Asa hapa nikuulize mimi si Sheikh Othman bwana au vipi? Asa hivi nikaumwa na sisemi watu wasiende hospitalini, lakini mimi mwenyewe ni hospitali tosha. Nikaumwa tumbo hapa na hutuba ya leo niloitoa, nikaenda sasa hospitalini, maana kila pahala pana taratibu zake. Nikakuta nesi wa kike akamwambia shekhe, vua shati, akaanza kunishikashika tumbo, pengine ndo ninavyotizama madonda ya tumbo. Si udhalili huo? Hapo dini inaruhusu? Hapo hairuhusu. Na siwezi kumkemea kwa sababu sijajenga hospitali ya Kiislamu mimi. Lakini leo shekhe lenu aumwe tumbo, niumwe kichwa, Mungu aniepushie nipate sukari, vitu kama hivyo, sijui mambo ya kina baba, nihangaikie wapi? Utayasikia wapi? Namaliza umu umu mwenyewe. Hii ni neema kubwa sana hii, yani neema hatari. Watoto wetu mashuleni humo wanavyoshare share vyoo, mara nyingine havina dawa, misikitini humo hayo ma UTI leo yamemwacha nani? Mizizi ipo tele hii, mahaba soda unakunywa safi kabisa. Watu wanaumwa kila siku, UTI haziwaishi. Tumalize maneno hapa, tunamaliza make kila sana naona simalizi. Sasa binti yule nikampa hiyo dawa inaitwa Aljuruhia. Basi yule binti juzi kaja kuongeza kopo ya pili. Alivyokuja kuongeza, ambia shekhe, ziwa limekauka kabisa. Nikamwambia sasa mbona unaongeza? Nasikia kwa mbali kibonge kimoja hapa. Maki alikuwa kiumwa huku mpaka huku, ndo ziwa la kensa. Juzi maskini akaja mama. Huyo mama yeye akawa kabisa mpaka harufu zinamtoka, ana kensa ya shingo ya kizazi, kishaanza kuoza. Basi mama watu maskini hana hata hela. Alafu sikilizeni na tumuogope Mungu. Umeelewa vizuri, tumuogope Mungu sana. Yule mtu wa Kenya alikuja miaka ya leo, anagonjwa zito kama la kensa, nikamchaji 1500 ya Kenya. Hiyo ndo dawa kubwa, ndo bei kubwa ya Sheikh Othman, 30,000 dawa ya kensa. Basi mtokea miaka ile, sijui miaka mitano mpaka leo bei ndo ile ile. Tena huyo mtu mwenyewe wa Kenya hakuwa na hela, nilimpa bure, chupa moja ikamsaidia bana. Maana kuna watu wanaya grade maradhi. Huo ni ukimwi. Bila 600,000 hapo. Hapana bwana. Simama katika khidma ya watu. Maana kuna watu wanasemaga bwana, yani kumuona Sheikh Othman ile kumuona kwenye laki ili iweje bwana? Watu huonwa bure. Mtume hakuwa mbali na watu. Mtume hakuna kupanga appointment kwake. Nenda usiku, nenda mchana, utamuona Muhammadur Rasul. Ye kama ni ustani ukubwa, basi mtume alikuwa mkubwa kuliko sisi wote. Shekhe yoyote ambaye ni vigumu kumuona na hakuna sababu ya msingi, hajafuata sunna ya Mtume Muhammad. Acheni mambo yenu bwana haya. Mtume alikuwa sayyidil mutawadhiina bwana. Mtume wamekaa masahaba hapa mpaka utambulisho, huyu ndio mtume, hujui. Wa kawaida kabisa. Katika dini hakuna superstar shekhe. Yaani mjanja ni yule aliohifadhi kitabu cha Allah na kufanya dawa mpaka kiyama. Alafu asiwaumize watu kutafuta maslahi yake makubwa. Maana hasa hizi sekta za tiba kupigana tu dhambi. Mama kaja juzi maskini, kijela kidogo hana, kaambia mama wewe una ngapi? Mtu mwenye kishachoka na maradhi hatari, wewe una ngapi? Akanipa sijui 15,000. Kaambia mama hii nao ni hela ni nyingi, nenda. Ile hela Mungu anaitilia baraka. Juzi kaja mama. Alivyokuja mambo mengine ya miujiza, Alikuwa na maumivu na uchafu umekata, akanipa hela afu akaniongeza hela nyingine pia. Maradhi yashanichosha, yashanimalizia pesa, siponi. Nilivyotumia hii nilikuwa nayo niliibania, kwa hiyo nimeona nikupe. Umeona vitu hivi, alipata msaada. Sasa hiyo dawa ilikuwa ni nzuri, na dawa ya leo ni hizi tatu. Kuna dawa inaitwa Azait Mujarrab, na kuna dawa inaitwa Alkidney, na dawa yetu ya mwisho inaitwa Akbadun. Hizi zinatibu maini, hii inatibu mpaka ulcers, madonda ya tumbo ya sampuli yoyote. Hii inaingia mpaka hemorrhoid, bawasiri, lakini hii kwa ajili ya figo pamoja na hii. Nimekuelezeni ili msife tu tukawa tumekosa dawa zetu za kiasili. Inshallah kheri, mnataka chukueni. Yani ile amount utakaonipa si msaada mkubwa kama hizi zitakapokusaidia maradhi hatari kama hayo. Mwenyezi Mungu, wale ambao hawajapatwa na maradhi kama haya, tunamuomba atuepushie na maradhi kama haya. Ila kinga moja tu, alafu ninyanyue mikono kabisa kuomba dua, nasema tusitumie madawa moto sana. Madawa machungu yanaua figo zetu. Dawa chungu zinatibu, lakini kuna mambo mengine yanaharibika. Kwa hiyo watu wengi wanatumia madawa machungu mno kupitiliza, wanajipa athari kubwa. Figo moja ikiondoka, nyingine iko jirani kuondoka.